Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani. Habari za mastaa, habari za mastaa. Like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante. Mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali mkoani Manyara zimesababisha mume na mke kusombwa na maji na kupoteza maisha yao wakijaribu kuvuka mto wakitokea shambani kati ya vijiji vya Magungu na Orkine wilayani Kiteto mkoani Manyara. Mwenyekiti wa kijiji cha Magungu Christopher Kidawa akisimulia tukio hilo amesema kuwa wawili hao ambao ni mume na mke wametambulika kwa jina la Musa Kusaba mwenye umri wa miaka 33 na mkewe Veronica Mpilimi mwenye umri wa miaka 31 walikuta maji yamejaa nyakati za usiku walipokuwa wanatoka shambani, ndipo walipojaribu kuvuka na kusombwa na maji.
Ikawa lazima waendelee kusubiri wakiwa kando ya mto, lakini hadi kufikia majira ya saa 4 usiku wakashauri kwamba maji pengine yamepungua, tujaribu kuvuka, lakini kwa bahati mbaya na kwa sababu zisizoelezeka ambazo wanajua wenyewe kilichowakuta, walipata ajali hiyo na kuweza kwenda na maji. Kwa tulichokuja kufanya hapa kuwapa faraja wanafamilia, lakini pia kuja kutoa msaada wa kibinadamu kwa ajili ya watoto wao.
Mtemo na Kimo ni mzazi wa marehemu Musa Kusaba akisimulia jinsi kijana wake alivyowaachia watoto wadogo ambao ni wajukuu zake, akisema walikuwa wakienda shambani na wakati wanarudi ndipo walipokuta maji yamejaa na hivyo walipojaribu kuvuka ndipo mauti ukawakuta.
Mtoto mmoja anakuja kusema hivi, nyie mpo? Tukasema eh, ambapo ni dada yao. Nasema baba yuko wapi? Nikasema yuko sebuleni. Anasema hivi, tokeni msikie anayezungumza huku nje. Katoka. Tulivyotoka anasema watoto wenu wote wameisha na maji. Nikasema watoto wa wapi tena, mbona wameniagiza nikachukua watoto? Nimeshachukua watoto tena na wenyewe waende kwa maji. Nikasema wameshaenda. Kaja kusema mtu kasema naenda kwambia wazazi wako wadogo zako wameenda na maji wote pamoja na shemeji yako na mdogo wako. Basi la kufanya hatuna.
Skitu Huseni na Jackson Philemon ni majirani wa marehemu hao, ambapo wameiomba serikali na taasisi za kidini kujitokeza kuwasaidia watoto hao wadogo walioachwa na wazazi wao katika mkasa huo, kwani bibi yao huyo hawezi kumudu kuwatunza.
Na mimi ni mmoja wapo katika wahanga ambao wametokewa na tatizo kama hili. Kikubwa zaidi, tulikuwa tunaomba kama mtu mmoja mmoja, serikali, taasisi za dini, tuwe pamoja kujitahidi kuwasaidia hawa watoto yatima ambao tumeachiwa watoto wadogo, mmoja darasa la pili, mwingine awali, mwingine ndo bado hajaanza shule. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii, sehemu zote nilizokuwa nimezitaja, tushirikiane kuomba tuweze kuwasaidia.
Hata hivyo, marehemu hao wamewaacha watoto watatu wakiwa katika hali duni ya kimaisha kijijini hapo, ambapo kwa sasa wanaendelea kupata uangalizi kutoka kwa majirani wanaowazunguka. Nikiripoti kutoka kijiji cha Magungu wilayani Kiteto mkoani Manyara. Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani. Habari za mastaa, habari za mastaa. Like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.